My daughter, shalom. From Mwanza, I miss you too.
Was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. And when we've been there 10,000 years, bright shining
Sipora, all the way from Tanga, God bless you. Ashura, mambo poa.
as the sun,
Mungu azidi kukutumia mtumishi. God bless you.
we've no less days to sing God's praise.
Yes, shalom, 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 shalom. Mungu akubariki. Good evening. Good evening, Instagram. God bless you. Nice to meet you from Dar es Salaam. Shalom. Shalom, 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 shalom. Heaven Light Mushi, my daughter, all the way from Dar es Salaam. God bless you. Shalom. Mungu azidi kukuinua mtumishi. Barikiwa Ashura. Mjasiriamali halisi, bila shaka huyu ni Kahama. God bless you from Morogoro. Matesa, God bless you. Matesa from Morogoro, kumbuka tuna semina ya Morogoro, usiache kuhudhuria. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. God bless you all. All right. Nina dakika chache za kuweza kuzungumza na wale watu wanaotafuta ajira. Kuna kitu ambacho nimekiona ni muhimu kukiemphasize kwa wale watu wanaotafuta ajira. Nataka nizungumze kwa dakika chache na wale watu wanaotafuta ajira. Kuna jambo ambalo nimeona ni muhimu nilizungumze, litawasaidia. Basi nitumie muda huu kulielezea. Mungu akubariki. Kama uko Iringa, kumbuka tuna semina Jumamosi na Jumapili hii. Kama uko Morogoro tutakuwa na semina ile Jumapili inayokuja na Jumamosi. Kama pia uko Dar es Salaam tutakuwa na semina mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia semina hizi. Jana tumekuwa na semina Mbeya, tulikuwa na semina kuanzia Jumamosi, Jumapili na jana Jumatatu. Tumemwona Mungu kwa sehemu kubwa sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Uhitaji wa kazi ni muhimu sana. Watu wengi wanahitaji kupata kazi, wengi wanahitaji kupata ajira. Kumbuka hakuna namna yote ya kuweza kuendesha maisha nje ya kuwa na kipato, na hakuna namna ya kupata kipato nje ya kufanya kazi. Inawezekana ni ajira, umeajiriwa, unafanya biashara, hizi zote ni kazi. Uhitaji wa kupata ajira, kuajiriwa umekuwa ni mkubwa sana. Ni maombi yangu Mungu akupatie kazi ambao unatafuta kazi. Lakini kuna mambo mawili ambayo nilifikiri pia ningeshare na wewe ya kusaidie wewe ambao unatafuta kazi. Nilishazungumza jambo hili kwenye semina nyingi ambazo tumefanya, lakini nimeona pia watu wengi bado hawajaelewa jambo hili. Kwa nikaona ni vema nilishare tena kwako ili uweze kulitumia likusaidie. Nilisema jambo hili kwa wale wanaotafuta ajira. Nilisema utakuja kugundua kwamba watu wengi wanaotafuta ajira leo sio mara moja au mara mbili umeitwa kwenye interview, na baada ya kwenda kwenye interview wakati mwingine uliona kabisa kwamba ile kazi utaipata, au uliona kwamba pale ulipokwenda kufanya interview uliona kama unakubalika, na wakati mwingine ulipewa promise kwamba baada ya muda utapata ile kazi, utapata ile ajira uliyoifuata, lakini utakuja kugundua pengine baada ya kuondoka lile eneo kwa muda umekaa muda, ile kazi ukuipata tena, ile ajira ukuipata tena, na utakuja kugundua kwamba umefanya hivi mara nyingi nyingi. Lakini pia nimesema kwamba Watu wengi juzi nilisema kwamba watu wengi wameapply sehemu tofauti tofauti, wengi wametuma tenda sehemu tofauti tofauti, lakini bado ni kama hawapati matokeo. Mtu ameshaenda interview zaidi ya 100 hapati matokeo ya kule alikokwenda. Wana wa Mungu, nilizungumza kitu kimoja kikubwa kwa wale wanaotafuta interview na nataka ukifanyie kazi, tuone tena Mungu anafanya nini. Nilisema jambo la kwanza unapokwenda interview, pamoja na kwamba ndiyo umeomba, pamoja na kwamba umefanya yote, jambo la kwanza la kuelewa ni kwamba kuna kitu kinaitwa sheria ya mazingira, sheria ya kuendea mazingira mapya. Nilizungumza sana hili jambo kwamba unapokwenda mazingira yote mapya, kuna jambo unapaswa ulifanye ili yale mazingira ya kukubali. Kuna sheria inayoitwa ni sheria ya mazingira. Kuna jambo unapaswa ulifanye kwenye hao mazingira ili yale mazingira ya kukubali. Jambo la kwanza nilisema wakati wote unapokwenda eneo jipya, imagine umeitwa kazi, umeitwa interview eneo lolote lile, kitu cha kwanza cha kufanya, ninaamini kabisa katika maombi, lakini uelewe unaposema ninaomba, maanake unatafuta nguvu ya Mungu kwenye eneo ambalo unaliendea. Unatafuta Mungu akusaidie au ukubalike kwenye lile eneo ambalo unaliendea. Ni sawa na kwamba unakuwa unamtafuta Mungu akusaidie kwenye lile eneo ambalo unaliendea. Jambo la kwanza la kuelewa kwamba pamoja na kwamba utaomba, kuomba maanake unatafuta nguvu za Mungu, unataka kuwa na nguvu za Mungu kwenye lile eneo ambalo unaliendea, lile eneo unalokwenda kulifanyia interview, ile ofisi waliokuita. Jambo la kwanza ambalo unapaswa ulielewe ni hili kwamba lile eneo unaloliendea ulifahamu vizuri. Ufahamu lile eneo unaloliendea vizuri. Na kwa sababu hulifahamu vizuri, basi kuna vitu unapaswa uvifanye. Kwa sababu ufahamu lile eneo vizuri, basi kuna vitu unapaswa uvifanye. Jambo la kwanza nilisema utakapoitwa interview eneo lolote lile, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuraise madhabahu kwenye hilo eneo ambalo unaliendea. Umeitwa interview eneo lolote lile, jambo la kwanza la kufanya ni kuinua madhabahu kwenye hilo eneo ambalo unaliendea. Ni sawa, ni kweli umeitwa kwenye interview. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni lazima ukubali kuinua madhabahu kwenye lile eneo ambalo umeliendea. Nikupe mistari kadhaa wa kadha michache kabla ya kuelezea jambo hili kwa undani zaidi. Kitabu kile cha Kutoka 20:24. Kitabu cha Kutoka 20:24. Kumbuka, mahali popote nitakapoitwa interview leo, pamoja na maombi utakayoyafanya, jambo la kwanza la kufanya ni kuinua madhabahu kwenye lile eneo unalokwenda kulifanyia interview. Kutoka 20:24. Kutoka 20:24. Kutoka 20:24. Kutoka 20:24 inasema 24 inasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, na utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Wana wa Mungu, kitabu hiki cha Kutoka 20:24 ni sheria ya madhabahu. Biblia inatuambia, Mungu anasema mahali popote unapotaka aje akubariki, ni lazima uinue madhabahu kwenye hilo eneo. Nimesema utakapoitwa interview, kufanya interview eneo lolote lile, kitu cha kwanza unachopaswa kukifanya baada ya kuomba, unapaswa uinue madhabahu kwenye lile eneo. Kwa nini uinue madhabahu? Ni kwa sababu pale unapokwenda hujui kilichopo, hujui ile sheria pale ikoje, hujui miungu wanayoitumikia pale ikoje, hujui kwamba baada ya kutoka kwenye interview hujui watakukubali au watakukataa, hujui pengine utakubalika na baada ya kukubalika pengine kutainuka mtu mwingine kukukataa. Kwa hiyo kuna haja ya kuinua madhabahu. Kama ni msomaji wa Biblia, tafadhali, kama ni msomaji wa Biblia nikupe vifungu vya Biblia ambavyo utaviangalia. Kwenye Mwanzo 8:15-25 utaona Nuhu akiinua madhabahu. Badala yake pia kwenye Kutoka 17:15, 16 utaona Musa akiinua madhabahu. Yakobo kwenye Mwanzo 35:6-7 utaona akiinua madhabahu. Ibrahim Mwanzo 22:1 mpaka 13 utaona akiinua madhabahu. Mahali popote pale walipokwenda, maeneo yote mapya walioenda, waliinua madhabahu. Kila eneo jipya utakaloliendea leo, unatafuta kazi, ukaitwa interview, eneo unaloliendea, jambo la kwanza la kufanya ni kuinua madhabahu kwenye lile eneo ambalo umeitwa. Jambo la kwanza la kufanya ni kuinua madhabahu kwenye lile eneo uliloitwa. Nitaeleza sababu za kuinua madhabahu kwenye eneo ambalo umeliitwa interview. Nilisema kipindi cha nyuma na nafikiri huyu dada pia ananifuatilia Instagram, kwa hiyo kushare ushuhuda wake hautaleta shida. Kipindi cha nyuma dada mmoja alinifuata akawa anatafuta kazi. Akaitwa shirika la ndege Emirates Kenya. Alipofika Kenya akafanya interview. Alipomaliza kufanya interview akaona kwamba ile kazi ameipata, na badala yake wale waliokuwa wana interview wakamwambia kwamba hii kazi umeipata. Kwa hiyo akapewa taarifa kwamba watu wote waliokuja kufanya interview yeye ndo aliokubalika kuliko watu wote. Kwa hiyo akamwambia nenda, baada ya siku 3 tutakupigia simu. Akaondoka akawa na furaha kwamba amepewa maelekezo kwamba kazi ameipata, utaratibu utakaofuata na kupigiwa simu kama kawaida, ili aitwe apewe sasa namna ya kwenda kuanza ile kazi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano ikaisha, hajapigiwa kazi, hajapigiwa simu. Akatoka lile eneo, akanipigia simu akanieleza, mtumishi, kuna 1 2 3, tunasubiria aitwe kazini, kama alivyoambiwa hajaitwa. Nikasikia Roho Mtakatifu ananisemesha ndani kwamba mwambie asemeshe mbingu. Sikuelewa kitu Roho Mtakatifu ananiambia kwa wakati ule, akaniambia mwambie asemeshe mbingu. Wana wa Mungu, nilipomwambia afanye yale maombi ya kusemesha mbingu ya kufunga siku moja, akaomba yale maombi, kesho yake wakampigia simu kwamba ile kazi ameipata. Kumbuka alifanya maombi ya kusemesha mbingu, kesho yake wakampigia simu kwamba amepata ile kazi. Sikujua kitu ambacho Mungu alitaka kunifundisha hapa. Wana wa Mungu, eneo unaloliendea unaweza ukawa umefanya interview na ukawa umeipata hiyo kazi, lakini wakawa wana lengo kwamba wanataka kumpatia mtu mwingine ile kazi. Nisikize kwa makini, ili jambo litakusaidia. Eneo unaloliendea unaweza ukaenda ukafanya interview mahali. Baada ya kufanya interview, ni kweli ile kazi ikawa inakustahili wewe, umeipata, lakini wakawa wameitisha tu ile interview kwa lengo la kufuata taratibu za kawaida, lakini wana mtu ambaye wanataka kumpatia ile kazi, lakini kiroho ile kazi ni ya kwako, au Mungu anataka kukupatia ile kazi. Usichokijua baada ya kuondoka kwenye interview, watakaa pale, watajadili ile nafasi yako, wataiondoa na kumpatia mtu mwingine yule ambaye wanataka kumpatia. Kumbuka Biblia inatuambia kwa mashahidi kwa kinywa cha mashahidi wa watu wawili au watatu jambo litathibitika. Kwa hiyo wewe unapoondoka hakuna mtu amebaki lile eneo lilo kwenda kufanya interview. Hakuna mtu yote aliyebaki pale ili kukutetea. Wao watakapotaka sawa, umeona una ile kazi unastahili na umefanya vizuri kuliko wenzako wote, lakini kuna watu wameinuka nyuma yako baada ya kuondoka wakaanza kusema kwamba ile kazi sio ya kwako, wanataka kumpa mtu mwingine. Uwe na uhakika, kwa sababu huna mtu wa kukutetea lile eneo lililokwenda kufanya interview, yule anayetaka kupewa ile kazi atapewa. Unapoinua madhabahu eneo ulilokwenda kulifanyia kazi, kinachotokea ni hiki. Wanapoinuka na kuzungumza kwamba tumpatie mtu mwingine hii kazi, ile madhabahu yenyewe huwa inainuka na kukusemesha. Ile madhabahu huwa inainuka na kukuzungumzia kwamba huyu anastahili. Kwa hiyo unapoondoka lile eneo, huna mtu wa kukuzungumzia, huna mtu wa kukusaidia. Madhabahu uliyoinua lile eneo huwa inakusaidia. Naamini nimeeleweka nilichokizungumza kwamba unapokwenda interview kwa lengo la kufanya interview, ile kazi unaweza ukawa umeipata, lakini pamoja na kwamba umeipata, wao wakawa na lengo la kumpa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa sababu wale ni wengi, kwa ushahidi wa kinywa cha watu wawili au watatu, lile jambo litathibitika. Huna mtu wa kukutetea kwenye ile ofisi ya watu ulioenda. Unapoinua madhabahu, huwa wakati wana ile madhabahu, wakati wanakuwa kinyume na wewe, wanataka kukunyima ile kazi, ile madhabahu yenyewe huwa inakusimamia. Mungu aliniambia wakati huyu dada anaisemesha mbingu, ni kweli ile kazi aliipata, lakini hakuna mtu wa kumtetea. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema semesha mbingu, izungumzie mbingu ili isimame kama shahidi, manake walipoanza kusema hii kazi tusimpe, apewe mtu mwingine, mbingu ilisimama na kumtetea. Biblia inatuambia kwenye Zaburi ya 91 kwamba vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unapoinua madhabahu kwenye ile ardhi unayoiendea, unapoinua madhabahu kwenye ile ardhi unayoiendea, huwa inakutetea. Watu wengi wangeelewa jambo hili kwamba pamoja na maombi unayofanya ili kupata ajira, pamoja na maombi utakayofanya baada ya siku unaitwa interview, jambo litakalofuata unapoenda interview ni kuinua madhabahu. Ile madhabahu yenyewe huwa inakutetea, huwa inazungumza kwa ajili yako.
Nimeona ni vyema nizungumze jambo hili kwa sababu nina kesi nyingi za watu walioenda interview. Kila siku tunaomba watu wanaenda interview, kila siku watu wanaenda interview. Akitoka huko ana matarajio makubwa kwamba ile kazi ataipata, lakini akitoka ile kazi haipati. Nimesema ukienda eneo lolote jipya uliloitwa kufanya interview, hakikisha unainua madhabahu. Madhabahu itakutetea pale kwenye lile eneo unaloliendea. Usichokijua, kila ardhi ina sheria yake, maeneo yale hujua wale mabosi wanatumia nini. Wewe umeomba, ni kweli umeomba, lakini kule kuna miungu ya kwao, kuna maroho ya kwao, kuna madhabahu wanazoziamini. Wewe ukienda pale, ile madhabahu itakuwa against na wewe. Kwa hiyo ni muhimu kuinua madhabahu. Swali litakalokuja ni sawa, nimeitwa interview, ninaenda interview, ninataka kuinua madhabahu. Je, mtumishi, nitafanya nini kuinua madhabahu? Kuinua madhabahu ni kitendo cha kutoa sadaka maalum kwa ajili ya kile kitu unachokiendea. Ni kweli nimeitwa interview kwenye kiwanda fulani, kwenye kampuni fulani, kwenye shirika fulani, nitatoa sadaka maalum. Ile sadaka ni maalum, ninaitoa kwa ajili ya kuinua madhabahu kwenye lile eneo. Kwenye akili yangu ni sadaka nitatoa, kwa kawaida ni sadaka nitaitoa, lakini kwenye akili yangu ninafahamu kwamba hii sadaka ni kwa ajili ya kuinua madhabahu. Nitatoa wapi hii sadaka? Siku zote huwa nasema kwamba madhabahu inayokupa maelekezo ndio unapaswa uitolee. Sikilize, tumekuwa na mtu anakuambia mtumishi, sawa nitatoa sadaka lakini natoa kanisani kwangu. Sawa mtumishi, nitatoa sadaka lakini nitatoa kwa yule mtu ninaye, yule madhabahu kule ninakoabudu. Sawa, unatoa sadaka kule unakoabudu. Ukimwambia hii sadaka ni kwa ajili ya madhabahu, yeye anaelewa ataifanyia nini. Yeye anajua ataifanyia nini. Yeye ana revelation. Yule mtu mwenye hiyo revelation ndio unatoa hiyo sadaka kwake. Kama mimi nimekupa revelation ya madhabahu, manake sadaka hiyo unapaswa uitoe kwa yule mtu aliyokupa mafunuo ya madhabahu. Kwa hiyo ni kitu cha kufanyia kazi. Unafanyaje? Nimesema utakapokwenda interview, unafuatilia huduma hiyo, umeitwa interview, hakikisha unainua, unatoa sadaka kwa ajili ya madhabahu, ya kuinua madhabahu pale unapokwenda. Madhabahu yenyewe itakusaidia, madhabahu yenyewe itakutetea. Kama ukisikia msukumo kwamba naenda interview mahali popote pale, nataka kutoa sasa kuinua madhabahu kwenye ile eneo naloliendea, unaweza ukatumia nambari yetu ile ya M-Pesa ni 0764 20 58 71. M-Pesa 0764 20 58 71. Ukitoa tu sadaka kwa ajili ya madhabahu ya eneo unalokwenda kufanya interview, hakikisha unaandika message kwamba mtumishi, nimetuma sadaka kwa ajili ya madhabahu. Mimi ndio nitajua kwamba ile sadaka nitaifanyia nini. Ninaamini kabisa kila mtu anayeitwa interview leo akifuata ushauri niliotoa kwamba eneo unaloliendea pamoja na maombi utakayofanya kwamba Mungu nisaidie nipate hii kazi, kitakachofuata ni ku raise altar pale kwenye lile eneo, kwenye ile kazi unayoendea, kwenye yale mazingira unayoendea, inua madhabahu pale. Baada ya kuinua madhabahu, subiri tuone kitakachokufanyia. Madhabahu yenyewe itakutetea, madhabahu yenyewe itakutetea. Madhabahu huwa inasimama ushahidi, huwa inasimama kama shahidi yako. Lakini pia nilisema, niliona mtu amekwenda, binti amekwenda kuchumbiwa ukweni, amefika kule ukweni, baada ya kwenda kuchumbiwa wako wakamkataa. Baada ya kuondoka kule wako wakaanza kusema ni mwanamke gani huyu, ni yupi, hafai, hafai, hafai. Yeye angejua kwamba kule anakokwenda ni kugeni, atakapotoka kule wanaweza wakaanza kumzungumzia vibaya, wanaweza wakaanza kuzungumza vibaya, hawamtaki, mawifi hawamtaki. Angejua, angeinua madhabahu kule anakokwenda, wakati wanamzungumza vibaya, ile madhabahu yenyewe ingekuwa inamtetea. Nimeona watu wengi wana kesi hizi. Kwa hiyo eneo lolote lile jipya unaloliendea, natamani sana haswa haswa hao wanaokwenda interview. Kumbuka interview ni eneo jipya unaliendea, hujui kilichoko kule, hujui, huna mtu wa kukutetea kule. Baada ya maombi yako hakikisha unainua madhabahu ambayo itakutetea, madhabahu ambayo itakusaidia. Ni jambo la muhimu sana. Hakikisha umeitwa interview leo. Toa sadaka maalumu ya kuinua madhabahu lile eneo. Ninajua wengi baada ya kufuata haya maelekezo mtakuja na shuhuda za kazi. Ninaona kazi nyingi ziko pending. Watu wengi wanaitwa interview, lakini mtu akitoka huko hakuna chochote kinatokea. Ndio maana mtu anaenda kwa mganga, anatafuta kupata kazi, anaenda kwa mganga. Mganga anamlipisha sadaka au anamwambia toa kitu fulani. Akienda kwenye ile kazi anaipata ile kazi kwa sababu anainua madhabahu kwenye lile eneo analoliendea, akijua kabisa ile madhabahu itanitetea kule. Where are we Christian? Mtu anaenda kwa mganga, ukiangalia sasa hivi kundi linaloajiriwa wengi ni watu wasiomjua Mungu. Mtu anaambiwa lala na fulani na lala naye. Kitendo cha kulala naye maana yake ameinua madhabahu kwa ajili ya lile eneo analoliendea. Sisi Wakristo tutaendelea kuomba tu. Nimesema pamoja na maombi ulionayo, kama hutainua madhabahu kwenye hilo eneo unalokwenda kufanya interview, uwe na uhakika kwamba Uwe na uhakika kwamba ile kazi utaipata. Hakikisha unafuata hii sheria. Ni sheria ya kuiendea ama ni sheria inaitwa ni sheria ya mazingira. Umeenda eneo jipya, ni lazima uinue madhabahu kwenye hilo eneo. Ni lazima uinue madhabahu kwenye hilo eneo. Ni muhimu sana. Wale wote wanaotafuta ajira tunawaombea. Ninajua utafuata huu ushauri wangu niliokupatia. Ninajua pia kwamba kama utafuata huu ushauri, wengi tutakuja na miujiza. Mungu awabariki sana. God bless you. Kwa nini nimeamua kuzungumza jambo hili? Ni kwa sababu ya message nyingi nilizonazo. Watu wameitwa interview baada ya kufanya yale maombi. Lakini pamoja na kwamba wameitwa interview, kama utajua hii sheria ya mazingira kwamba ni sawa, kuna nimeitwa interview, kuna sheria ya madhabahu kwamba kabla ya kwenda kwenye ile interview lazima niinue madhabahu, basi utakuwa unafanya kazi bure. God bless you. Kama uko Morogoro, basi tuonane wiki hii Jumamosi na Jumapili. Iringa, kama uko Iringa tuonane wiki hii Jumamosi na Jumapili. Kama uko Morogoro tuonane ile wiki inayokuja. Kama uko Dar es Salaam basi tuonane ile tarehe mwisho wa mwezi. Mungu awabariki sana. Endelea kufuatilia. Ninatamani pia kufanya maombi yale ya wanandoa. Ninaendelea kuandaa haya maombi. Nitakutangazia siku na utaratibu namna ya kuanza haya maombi. Mungu awabariki sana. Mko chini ya maombi yangu kila wakati. Endelea pia kuomba kwa ajili ya huduma hii. God bless you. Hakikisha unashare huu ujumbe wa wale wanaotafuta kazi wameitwa interview. Hakikisha na kila mmoja afuatie. Ninajua wengi watakuja na